Sio jambo jipya kuweza kusikika kwa wananzengo. Tunaendelea kuwapiga msasa tu ili kuweza kupata uelewa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Uzuri umeanza vizuri, kwa maana watu wanatakiwa wapate uelewa, na mimi ni mdau au muumini wa kuamini kwamba ili ufanye maamuzi kwenye jambo lolote, cha kwanza lazima ulifahamu.
Yeah. Yeah.
Wakati mwingine unaweza ukaliendea jambo aidha ulifanya au usilifanye, lakini nguvu ya kufanya jambo inategemeana na uelewa hilo jambo husika.
Ulifahamu.
Kwa hiyo ndio maana sisi kama wataalamu wa afya kwenye eneo la afya tunakuja kuongea na wananchi, kujua kuwajengea uelewa.
Okay.
Nadhani ukishamjengea mtu uelewa, basi itamsaidia kwenye kufanya maamuzi sahihi kwa wakati.
Inakuwa rahisi.
Yes. Lakini nilikuwa natamani kuna kitu nizungumze kuhusiana na hii chanjo.
Okay, twende tuzungumze.
Unajua wakati mwingine inaweza kama mwananchi anampeleka mtoto kliniki, anachanjwa au hata wewe mwenyewe hapo dada una alama begani hapo.
Okay. Ndio.
Hiyo ni labda tufahamu hiyo ni nini kwa uelewa wako?
Ndio. Utambulisho kwamba yeah.
Utambulisho.
Mimi ndivyo ninavyoelewa.
Aisee, basi nadhani tukianzia hapo itakuwa nzuri zaidi, umeona.
Okay.
Kwa hiyo wengi wanafahamu ndui, si ndio?
Yeah.
Kweli ugonjwa wa ndui ulikuwepo, lakini kwa umri wetu sisi hatuna chanjo ya ndui. Yes,
Kwa nini?
hatuna chanjo ya ndui kwa sababu ugonjwa wa ndui kwa sasa hivi haupo.
Lakini mbona mpaka sasa hivi watoto bado wanaendelea kuchomwa?
Mazoea na hiyo wanaochoma, hata uliochoma wewe sio chanjo ya ndui.
Kwa hiyo hii ni kwa sababu gani?
Ndo nakuja sasa. Nadhani umeuliza hapo sasa, ndo maana akasema uelewa ni jambo muhimu sana.
Hapo patamu.
Sasa nianze kusema hivi, ugonjwa wa ndui ulikuwepo miaka 1970 kurudi nyuma. Imani yangu mwaka 1970 ilikuwa bado upo duniani bila shaka, si ndio?
Bado sijazaliwa.
Kwa hiyo chanjo ya ndui ilikuwepo miaka hiyo.
Miaka ya nyuma.
Kuna ugonjwa wa ndui kihistoria ulikuwa tangu mwaka 1800 na ugonjwa wa ndui ndio ugonjwa wa kwanza kusababisha wanasayansi watengeneze chanjo kwenye miaka 1800 huko.
Okay.
Kwa ugonjwa na ulisumbua, uliua zaidi ya watu milioni 500 dunia nzima. Kwa ulikuwa ugonjwa hatari sana, na ndio maana mpaka leo bado kwenye kumbukumbu za watu. Japo chanjo haipo, lakini watu wanadhani kwamba ugonjwa bado upo. Kwa hivyo fika mwaka 1980 ugonjwa wa ndui ukawa umetokomezwa duniani. Kuanzia 1980 mpaka leo hatuna ugonjwa wa ndui.
Okay.
Kwa baada hapo chanjo ya ndui ikawa imeondolewa. Sasa swali inakuja, je, hapa begani kwangu kuna kakovu kadogodogo, si ndio?
Na kasipoonekana kwa mtoto unarudia mara pili.
Yes. Inarudia, si ndivyo?
Yeah.
Hiyo ni chanjo inakukinga na ugonjwa wa TB au kifua kikuu.
Sasa TB kifua kikuu, lakini kuna tetesi ambazo mara nyingi hata mimi binafsi kulingana na jinsi ambavyo nimekuwa kwenye mazingira nimeeleweshwa kwamba ukichoma hiyo chanjo ndio ni chanjo ya ndui, lakini pia wanaamini kwamba ni utambulisho wa kuweza kumtambulisha mtu kama ni Mtanzania halali.
Twende sawa sasa. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nakitamani sasa hivi kibaki kichwani kwako na kwa wasikilizaji, hiyo sio chanjo ya ndui.
Okay. Bali ni chanjo ya TB.
Hiyo ni chanjo ya kukukinga dhidi ya ugonjwa wa TB au kifua kikuu, si ndivyo?
Kifo. Yeah. Okay.
Kwa nini naacha alama? Chanjo zinavyotengenezwa kuna taratibu za kitaalamu zinafuatwa, kwa maana kama ilivyo dawa, kuna dawa nyingine inabidi unywe vidonge tena na maji, ndio sharti lake.
Ndio. Ndio.
Nyingine unakunywa dawa ya maji unakuta tayari ya maji, kwa mfano hususan za watoto, si ndio?
Yeah.
Kuna nyingine ya kuchua, lakini nyingine ya sindano, si ndivyo?
Yeah.
Kwa hiyo chanjo pia zinapotengenezwa huwa zina utaratibu wa kuchomwa, unanielewa? Kuna chanjo nyingine inachomwa ndani ya msuli, ndani ya msuli. Tunamaanisha kwa mfano kama paja, sehemu ya nyama kwenye paja, si ndio?
Okay.
Au kama begani, ndani ya msuli kwenye bega. Lakini kuna chanjo nyingine inachomwa chini ya ngozi, sawa?
Chini ya ngozi.
Lakini kuna chanjo nyingine inachomwa ndani ya ngozi, unanielewa?
Okay.
Kwa chanjo ya TB huwa inaacha alama kwa sababu inachomwa ndani ya ngozi ipo, umeelewa?
Okay.
Sasa kama hivyo ndivyo nataka tufahamu kwa ufupi sana, labda hivi mtoto anaposema ada amewekewa matone ya chanjo au amechomwa chanjo ni kitu gani hasa?
Nimekuelewa.
Tutumie lugha nyepesi. Chanjo ni kitu ambacho kinaandaliwa maabara kwa lengo la kufanya au kuushawishi au kuufanya mwili utengeneze kinga. Lakini sio mbaya tukafahamu labda kinga ya mwili inapatikana vipi. Kuna namna kama nne hivi za kupata kinga ya mwili.
Okay.
Ya kwanza, kinga ya mwili mtoto anaipata wakati kabla ya kuzaliwa.
Umeelewa? Anapokuwa kwenye makuzi yake kabla ya kuzaliwa pale mwili unatengeneza kinga. Umeelewa? Kwa maana mwili wenyewe, lakini pia kuna kinga anazipata kutoka kwa mama. Lakini aina ya pili ya kinga mtoto anaipata kipindi anazaliwa. Kipindi anazaliwa pale mwili wenyewe ukishakuja katika mazingira duniani, kwa sababu utavuta pumzi, kwa sababu hii hewa tunaivuta imejaa kila aina ya bakteria, vyakula tunavyokula hivyo, unanielewa?
Anajitengeneza. Yeah. Yeah.
Kwa kipindi po duniani, wakati anakutana na mazingira duniani, pia mwili unajihami kwa kutengeneza kinga kulingana na mazingira yaliyopo. Lakini pia kuna kinga tunaipata kupitia vyakula, unanielewa?
Okay.
Tunapokula vyakula hususan kama mboga za majani hizi, matunda yanatusaidia sana kwenye kutengeneza nini kiwango cha kinga, eh?
Matunda. Okay.
Lakini sasa pia namna nyingine ya kutengeneza kinga ndio kutumia chanjo. Sasa je, chanjo ni nini? Labda kwa ufupi sana ili tupate uelewa pamoja. Tunapozungumza chanjo ni kitu ambacho kinaandaliwa maabara za kisasa ambazo za teknolojia hali ya juu. Lakini mfano wa chanjo tuchukulie, mfano wa chanjo ni tuchukue TB. Nimesema hapa begani tumechoma chanjo ya BCG kwa maana inaokinga ugonjwa wa TB, si ndio?
Yeah. Kifua kikuu.
Kinachofanyika maabara, wanamchukua mdudu anaosababisha huo ugonjwa.
Okay.
Aidha wanamchukua yule mdudu mwenyewe anasababisha ugonjwa, alafu wanamuondoa nguvu. Yaani kwa mfano wa nyoka, alafu umemuondoa meno, hatoweza kuuma, si ndio?
So,
Au yule mdudu unamuua kabisa, unanielewa eh? Au unachukua sumu ya ule mdudu lakini unaiondolea nguvu.
Okay.
Maana yake ni nini? Nikuulize swali labda. Wewe mdudu gani hapa duniani ukimwona unamuogopa sana?
Nyoka.
Nyoka, eh? Sasa mimi kwa mfano siku nitakusurprise au nitaka kukutisha, namchukua nyoka namuondoa meno, alafu nakuja na kutupia, wewe utafanyaje?
Okay. Lazima utastuka.
Utastuka na utakimbia na utajihami. Kwa nini?
Yeah.
Wewe tayari nyoka unafanyaje?
Unamuogopa.
Unamuogopa. Mfano kama huo ndo tunafanya kwenye kuupa mwili kinga kwa kutumia chanjo.
Okay.
Mdudu yule yule anayesababisha lile tatizo au sumu yake au ule mdudu, aidha tunampunguza nguvu ya kusababisha ugonjwa au tunamuua kabisa ili asisababishe ugonjwa. Lengo ni nini? Tukimuingiza kwenye mwili wako, kinga za mwili wako zitastuka kwamba tumevamiwa. Si unanielewa eh?
Yeah.
Kwa tunapochukua chanjo ya TB, manake ni kile kimdudu kinachosababisha ugonjwa wa TB, lakini kimepunguzwa nguvu.
Na TB. Okay.
Ukikiingiza mwilini, mwili hautahisi kwamba ni feki, wenyewe utadhani tumevamiwa.
Tumevamiwa.
Unanielewa? Kwa kitakachofanyika sasa, mwili utaanza kupambana kutengeneza kinga kwa nguvu zote kujikinga.
Ili kujikinga sasa na ugonjwa.
Unanielewa? Kwa vile vidudu kadri vitakapokuwa vinazunguka ndani ya damu, mwili utakuwa unastuka na kutengeneza ni kinga.
Kinga, yeah.
Unanielewa? Hiyo ya kwanza. Lakini pili, kwenye mwili wa binadamu katika ule mfumo wa kinga kuna seli maalum kwa ajili ya kutengeneza kumbukumbu ya uvamizi. Mfano leo umeumwa malaria, umepambana, umepona. Kwa hiyo kitachofanyika, mwili utabaki na kumbukumbu kwamba niliwahi kuumwa malaria, wale wadudu walikuja hivi, tukapambana hivi na hivi na hivi na hivi, tukawashinda.
Na mwisho wa siku tukawashinda.
Siku nyingine ukipata malaria, mwili tayari unakuwa na kumbukumbu na namna gani ya kupambana.
Okay.
Unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna hizo seli inaitwa memory cell katika mfumo wa kinga ambao kazi yake kutunza kumbukumbu ya mashambulizi. Unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo tunapochoma chanjo, mwili kwanza utatengeneza kinga, lakini utabaki na kumbukumbu kana kwamba umevamiwa. Unanielewa?
Yeah.
Maanake ni nini? Sasa siku ukipata maambukizi ya kweli, cha kwanza mwili utakuwa na kinga, cha pili utakuwa umebaki na kumbukumbu ya namna gani ulivyovamiwa na nini ulifanya.
Yako. Yeah.
Kwa maana yake mwili wako unakuwa upo active, unakuwa na uwezo sasa wa kupambana kutokana na yale maambukizi yaliyoingia.
Okay. Na ule ugonjwa.
Hiyo ndo sayansi fupi kuhusiana na chanjo yoyote.
Chanjo. Jamani, mi nilikuwa sielewi, leo nimepata darasa, lakini naamini pia uko mtaani tutakuwa tumeweza kuelewa kinagaubaga Ni kwa namna gani sasa kuna umuhimu wa kuweza kupata chanjo, kwa sababu tayari mwili unakuwa umeshajitengeneza, lakini unabakiza kumbukumbu kama tulivyoweza kuambiwa na afisa afya kwamba kesho na kesho kutwa umepata hayo maradhi, mwili unakuwa unajua ni namna gani ya kuweza kupambana na huo ugonjwa ili mwisho wa siku kuweza kuondoa.
Ndio.
Ulikuwa hujui kuhusiana na chanjo inayochomwa begani, ile chanjo ya sindano ambayo inachomwa begani, tunaamini kwamba ni chanjo ya ndui, lakini jamani, sio chanjo ya ndui. Jipya hilo limeingia kwa siku ya leo, ni chanjo ya kuweza kujikinga na ugonjwa wa TB ama kifua kikuu.
Tunaposema kinga ni bora kuliko tiba, moja ya kinga madhubuti ya magonjwa mengi ya kuambukiza ni chanjo. Nikupe mfano. Tunafahamu namna ugonjwa wa TB unavyoambukizwa kwa njia ya hewa.
Yeah. Hewa. Yeah.
Maana yake ni nini? Ikitokea umepanda kwenye gari, kwa bahati mbaya ikatokea mule ndani kuna mtu ana maambukizi ya ugonjwa wa TB, anapopiga chafya kukohoa, kuna uwezekano wa kupata maambukizi. Lakini unaweza kujiuliza kwa nini kasi sio kubwa? Kwa sababu watu wengi tayari tuna nini? Tuna chanjo ya TB. Unanielewa?
Okay. Yeah.
Hata kipindi cha corona kuna kipindi watu walikuwa wanaumwa sana. Lakini baada ya elimu kutolewa, wananchi kupata elimu, kuchanja, baadaye ukajikuta ile trend ya ugonjwa ikawa imeshuka.
Ikashuka.
Unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kupambana na magonjwa hayaondoki tu kwa bahati mbaya, lazima jitihada za makusudi zifanyike. Ndio.
Na tumeweza kuona madhara mengi sana ambayo yanajitokeza endapo utapata ugonjwa wa polio. Labda tuwakumbushe tu kidogo kwa yule ambaye alimisi Jumapili pamoja na Jumatano iliyopita.
Umeulizwa swali zuri sana. Cha kwanza niseme kwamba ugonjwa wa polio kwanza unasababishwa na virusi, na kama napenda kusema kila siku, virusi ni moja ya vijidudu ambavyo ni tabu sana kuvitibu, kwa maana huwa havisikii dawa.
Yeah.
Namna nzuri kupambana nayo kuongeza kiwango cha kinga, si ndivyo? Sasa basi, ugonjwa wa polio ukishaingia mwilini unakwenda kushambulia neva za fahamu ambazo zinapatikana kwenye uti wa mgongo. Na vikishaingia huko basi, kwa kupitia njia ya mdomo, kwa kula chakula au maji ambayo yamechafuliwa kwa kinyesi ambacho tayari vina virusi. Kwa hiyo usipozingatia sasa zile kanuni za usafi, unajikuta virusi vinaingia mdomoni, vikishaingia mdomoni vitasambaa kwenye mfumo wa damu na kuingia katika mfumo wa fahamu kwenye uti wa mgongo. Vikishaenda huko sasa vinaenda kushambulia neva za fahamu, ndio inapelekea mtoto anapata ule nini tunasema kupooza kwa ghafla.
Okay.
Unanielewa? Yaani ghafla utakuta mtoto tunapooza.
Yeah.
Na niseme 95% ya ugonjwa hauna dalili. Yaani katika watoto 100, mfano katika watoto 100 akipata ugonjwa, watoto 95 hawaoneshi dalili.
Dalili.
Na hata kama wataonesha dalili ni zile ndogo ndogo tu, labda homa, mafua, kuumwa kichwa au wakati mwingine hata kukakamaa kwa mwili, lakini nadra sana ugonjwa huu kuonesha dalili.
Kichwa. Okay.
Utaona tu ghafla mtoto amepata homa kidogo au hana hata homa, ghafla utakuta mtoto amepooza mikono, amepooza miguu.
Nakapooza.
Unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo hasa ndo athari yake. Sasa ikitokea mtu amepooza mikono, miguu, na mara nyingi kama nilivyokuambia virusi huwa havikubali dawa. Kwa mtoto akisha paralyze ni nadra sasa
Kwenye hali ya kawaida.
kumrudisha katika hali ya kawaida. Kwa maana yake nini? Ni athari kubwa sana kwenye kupoteza nguvu kazi ya taifa. Kwa ndo maana utakuta ugonjwa huu ukitokea duniani popote, serikali kwa kutumia kushirikiana na shirika la afya duniani itapambana kwa namna itakavyowezekana kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaendelea kuwa salama. Lengo tu kuongeza kwamba wananchi wetu waendelee kuwa salama na maisha mengine yaendelee.
Sawa, anasema mi leo dokta kanishangaza, yani kanisurprise kitu kuhusu hii alama inayopatikana hapa begani. Anasema kiukweli uelewa wangu ulikuwa kama wa Bibiana kuhusu hiyo alama ya begani. Sawa bwana, anasema kwamba hiyo ni alama inawakilisha kwamba mie ni Mtanzania. Anaitwa John Januari, unaweza ukamwita Manjob kutoka pande za Majengo Kilimani. Asante.
Nashukuru, nashukuru.
Jamani, wengi wametutoa porini.
Unaposema kinga ni bora kuliko tiba, unapojikinga maana yake unaondoa uwezekano wa kuumwa. Faida yake ni nini? Kama unavyofahamu, unapoumwa unahitaji gharama, si ndio?
Yeah.
Na inategemea umeumwa nini. Wakati mwingine kuna gharama nyingine unaweza ukazimudu, nyingine unaweza ukazimudu.
Nyingine usimudu.
Kwa mfano ukipata labda umelemaa au umepata ulemavu wa viungo, labda mtoto amepata ulemavu wa viungo kwa kupitia ugonjwa wa polio, hata ukiwa na pesa kiasi gani, ukishaathiri ule mfumo wa neva wa mwili, Hauwezi kurudisha tena hata ufanyaje.
Okay.
Kwa hiyo tafsiri ya neno kinga ni bora kuliko tiba linaangalia maeneo hayo. Yaani kuna magonjwa mengine hata ukiwa na fedha yakishakupata. Tuchukulie pia mfano mwingine ambao nje ya chanjo tu tunasema kuna magonjwa haya kwa yasiyoambukiza. Chukua kama pressure, mengine kama kisukari, kansa.
Kisukari, yeah.
Yaani kuna wakati hata ukiwa na pesa kiasi gani hauwezi kurudi katika hali yako kawaida.
Bado
Kwa ndio maana tunaposema ile kinga ni bora kuliko tiba tunaangalia kwa mtazamo huo.
Okay.
Na naelewa?
Yeah.
Kwa hiyo basi serikali wajibu wake ni kuhakikisha kwamba inaleta huduma hususan inapoona kuna changamoto za kiafya. Kwa serikali imetimiza wajibu wake kukuletea huduma. Upande wa pili sasa ni wewe mwananchi. Huduma umeiona, umeisikia, umeelimishwa. Sasa basi na wewe timiza wajibu wako kuhakikisha kwamba huduma ile unaiendea kwa nia njema ya serikali kama ilivyokusudia, basi kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa salama ili taifa letu lisonge mbele vizuri.
Yeah.
Niwaombe wazazi na walezi, watoto ambao wapo chini ya miaka 5, hususan tunazungumzia wale mtoto anayezaliwa mpaka miaka 2, pale ndo kipindi cha ratiba za chanjo.
Okay.
Tuhakikishe watoto wetu wanakamilisha chanjo kama inavyoshauriwa na wataalamu wetu wa afya, kuhakikisha kwamba basi tunawakinga na magonjwa yote ambayo serikali imekusudia kuwakinga watoto, ili kuhakikisha basi wanaendelea kukua vyema. Lakini la mwisho kabisa kuhakikisha kwamba kwa sababu ugonjwa huu pia unasababishwa na masuala ya kutozingatia kanuni za usafi na afya kwa ujumla, basi tunawe mikono kwa maji tiririka ya sabuni nyakati zote muhimu, hasa unapotoka chooni au unapohitaji kula au kisi tu mikono yako michafu, si ndio?
Usafi. Okay. Yeah.
Lakini pia tuchemshe maji ya kunywa, ni muhimu sana.
Yeah, imekuwa changamoto.
Haitakukinga na polio tu, itakukinga na magonjwa mengine mengi ya kuambukiza kama typhoid, amiba, kuharisha, kipindupindu na magonjwa mengi ya tumbo na kuharisha.
Amiba.
Lakini pia matumizi sahihi ya vyoo bora. Cha kwanza kujenga choo, lakini unaweza ukawa na choo lakini usikitumie vizuri.
Usafi.
Kwa ujenzi, tunasema ujenzi na matumizi sahihi ya vyoo bora, sio vyoo tu, choo bora ambacho hakiruhusu kuingia na kutoka kwa nzi, kwa sababu inawezekana umejenga choo lakini kipo wazi muda wote, kinaruhusu kuingia na kutoka kwa nzi.
Yeah. Ya vyoo.
Maana yake unakula chakula hapa, nzi anaingia chooni, anabeba uchafu, analeta kwenye chakula, na huwezi kumwaga kile chakula, na mbaya zaidi kile chakula sio cha moto.
Yeah.
Kwa hiyo hii ndio namna mbalimbali ambayo tusipozingatia kanuni za usafi tunapata magonjwa mengi ya kuambukiza ambayo yanatugharimu sana huko mahospitalini. Kwa hiyo mimi nadhani hilo ni langu la mwisho kwa wananchi, kinga ni bora kuliko tiba, tuzingatie kanuni za afya.
Kuliko tiba. Unaambia bwana, ni bora ukajikinga mapema ili usije ukapata gharama kwa ajili ya kuweza kujitibia. Kwenye swala zima la vyoo, naomba pia mpite vilabuni huko.
Nashukuru ujumbe umefika.
Maana ni changamoto.
Asante sana.
Asante, mimi nikutakie majukumu mema.
Na kwako pia nashukuru sana.
Asante.